Yes, family kwa wenye wako hapa hivi, tunashukuru Mungu.
Yeah.
Tunashukuru Mungu sana kwa kutupatia nguvu. By the way, tunapigana vita, tunazidi kupigana vita na si rahisi, lakini tunahitaji maombi, mzidi kutusupport. Kwanza sasa hivi tuko na watoto wawili na watoto wanahitaji support.
Yeah.
Hata mimi mwenyewe nashindwa ndawasaidiaje kwa sababu imekuwa kazi ngumu sana, especially saa hii hawana nguo za kuvaa, hawana kitu ya kukula. Hata Nicodemus atawaelezea zile changamoto zenye tunapitia, but so hapa hivi the main goal hapa tumeitwa na Clone, na Clone aliweza kunitokea kwa ndoto. Alinitokea kwa ndoto akaweza kuniambia nikuje kwa msituni kwa sababu kuna kitu cha dharura. Kuna kitu ya dharura ya maana anataka kutuambia. Na sijui ni kitu gani yeye anataka kutuambia, lakini kwanza kabla niongee, wacha kwanza tu nialike Nicodemus hapa hivi at least aongeleshe kidogo.
Yeah. Okay, family. For now bedhe mnaona mahali tuko, tumeweza kuelekezwa. The time Kioko alipata the message from Clone tukuja hapa, aliweza kuniita, ndio sasa tuko mahali hapa tujue nini lituma tukuje na tuliitwa kwa wito gani.
Yes.
Ni hayo hayo tu family, na mzidi kuwa nasi.
Na niko kuna kitu unaficha.
Yeah.
Unajua mostly wewe ndo nimekuwa nikikuacha na wale watoto, saa zingine tunagawana majukumu kwa sababu wewe ndo unajua huku vizuri, na kama kweli chenye tumeitiwa, mimi sijui nini chenye tumeitiwa, lakini kuna changamoto tunapitia on which nimekuwa nikitaka sana kuelezea family timu kubwa hapo hivi, wenye wako hapo, wenye wanasikia hii sauti mahali kwenye wako, at least watu support, kwa sababu hii mission si rahisi.
Kweli. Yeah.
So unaona hii mission si rahisi, tunakuja hapa hivi tunapitia changamoto mingi, then ile pia Clone aliweza kutuambiaje tubaki na wale watoto.
Kweli kweli.
So unaona on which shida yenyewe anaona yenyewe zile changamoto tunapitia, kwa sababu wale watoto lazima wakule, lazima wavae, na ametuambia tukae nao.
Kweli
So unaona, so ni ile mimi ile tunashindwa tutafanya nini, kwa sababu ndio tunakaa nao, but tunajua Mungu atatuongoza, unaona, kwa sababu yako ana sababu.
kabisa.
So family, tuliweza kuelekezwa na tumeweza kuitwa na Clone, alituambia tukuje hapa hivi, na alinionyesha kindoto, akaniambia nichukue Nicodemus, ni make sure tumekuja naye na kama kawaida lazima tungeomba Mungu kwa sababu tunakuwa attacked na tuko na maadui wengi na huwezi jua, na niko itabidi tuko tunajipanga.
Kweli.
So cameraman uko poa? Cameraman ako hapo hivi, ako ni Timo, best ya, yani Tony best ya Nico, and wale watu wenye wanaonyesha upendo na bado wanapiga kazi ya Mungu. So cameraman lazima toke kila kitu live hapo hivi bila chenga. Kama uko hapo hivi, subscribe kwa hiyo channel, tuendelee kusupport each other kama kawaida, hatutaachana pamoja pamoja. Mr. Nico, acha tuende tusikie chenye Clone anatuitia.
Yeah. Yeah, bedhe tunaweza enda hivi na cameraman.
Ama kuna mawili matatu nataka kushare.
Kushare bedhe ni kawaida.
Na kwanza uliacha vako za unajua sijui kama unachoma.
Ah, mimi mihadarati nishaacha siku hizi.
Unajua naandika unachomea ndaiti.
Bedhe more than 2 weeks sasa nimekaa. Niko fit.
Huyu niko huyu namshuku. Unajua niko ndio nashinda nikimwambia lakini but hope Mungu, unajua sometimes naambianga watu kuchange kuacha kitu si rahisi, ni process, lakini punguza.
Na hizo vitu nishasare.
Hata kama unatumia punguza tu. Mimi najua pia hizi vako za kupiga street si rahisi. But usijali, niko tuko pamoja.
Si, ni ngumu.
So but then hata tuingie ingie hivi at least ukiwa na Nico at least anionyeshe Nico, mimi niliweza kuonyeshwa ni hapa hivi, twende twende.
Cameraman follow us.
Na itabidi utafute hata kama ni weapon hivi, sababu huku hivi utatafute silaha at least. Sasa Nico utachukua nini?
Silaha mingi.
Unaziona? Wewe unaziona eh?
Okota hata mawe.
Ziko wapi unaziona? Eh?
Ndizi.
Cameraman uko poa, kila kitu iko clear. Unajua pia utuangalilie rada kwa sababu unajua pia kuna vitu mingi zina happen na sisi. Na niko hope huku kwa basi nimeona silaha. Hiyo ni yangu, hiyo ni yangu, niko utaiendea. Ah, cameraman. Ah, mambo iko shiega sasa. Sasa mimi niko fiti na hii ndio silaha nimepata na niko gangari kabisa kwa hii kazi sasa, naweza anza kazi kabisa sasa. Wewe niko, silaha yako iko wapi sasa?
Yangu ni hii tu.
Yako iko wapi? Yako iko wapi?
Lakini nafaa nitafute
Nakwambianga usilale class niko na usikiangi. Nakwambia kila siku kuwa makini.
silaha ya Mungu.
Unaona anakuja na mawe. Akivamiwa asiniambie kitu. Mimi si mimi nimemtuma aende akuje na mawe. Tajipanga.
Okay,
So, wewe niko wewe ndio unajua hizi base hapa.
the main key ilikuwa Clone alikuwa amekuelekeza wapi?
Unajua mimi kulingana mahali penye nilioneshwa ni mahali pako na pamesurroundiwa na nguvu za, yaani kwa ndoto nilioneshwa kutoka kumesurroundiwa na nguvu za zinakaa hivi whitish whitish. So unaona? Hiyo ndo nilioneshwa sign na nilioneshwa itakuwa inawaka hadi juu hivi. Unaona hivi juu? Angalia kutoka juu mpaka atakuwa tunaiona.
Yeah.
So sijui hiyo ilikuwa sign gani ya ndoto, lakini niliona Clone akiniita. Na I'm sure ni yeye alikuwa ananiita. But I don't know what's the meaning of that. Mr. Cameraman. Cameraman unaweza kuja kwanza? At least. Yes, wacha tuingie ingie. At least tuingie ingie huku. Mr. Nico, usiachwe nyuma. Kaa gangari hapa.
Na mimi niko sawa, niko sawa, niko sawa.
We, haya, unajua mimi nakwambia tu kweli.
Lakini najua huku usiende ukishout sana. Juu area kwangi bado fiti hivyo.
Unakaa rada.
Alafu naona maeneo pale.
Mr. Cameraman. Cameraman, hebu kuja hapa hivi hakukuwa na watu hapa. Hebu kuja. Mimi naona hapa ni kama kumekuwa na watu hapa. Sababu hizi mawe zinafanya nini hapa? Kwani kumekuwa na mkutano wa hadhara hapa? Ni kama kumekuwa na meetings hapa hivi.
Huko hivi naona masaa.
Ama aje Niko? Niko. Uweze vunja hii.
Sawa basi.
Uvunje hii. Acha nikushikie hapa. Mimi nishikie hapa. Hapa chini. Hii kazi, hii mission bila silaha haiwezi.
Ni ngumu.
At least kwa na Kioko wa kujitetea. Cameraman, hope kila kitu iko safe. Shika hapa. Unajua hata ukidunga mara kuna mafala wamekuwa wakituattack, mafala sana.
Basi basi.
Sawa, niko. Na sasa kamera, niko poa. Niko come come. Come come. Sasa tuzungukie. What's come come. Come niko chini. Kamera, niko chini, niko chini. Niko chini, niko chini kamera.
Hebu angalia.
Chini, chini, chini.
Hebu angalia hii makao.
Niko chini, niko chini. Niko chini.
Huko hakuna, huko tuwezi.
Kamera, kamera. Kamera, kuja, kuja, kuja. Kuja kamera. Kamera. Hapo hivi.
Chini kwa chini.
Chunga, chunga hapo. Kamera, chunga, chunga. Chunga, chunga kamera.
Chunga chunga.
Haya, moja tu. Moja tu. Niko cameraman.
Yeah.
Niko cameraman ako safe, ndio?
Eh.
Hatuwezi tukatonia hapa shida. Na mimi naona pale hivi ni kama kuna blue. Ile ya blue ni nini ile?
Kioko!
Ai.
Nani hiyo?
Kioko!
Yes, lakini sauti naijua. Huo ni Karo. Karo! Karo!
Kioko!
Eh, Karo.
Unapita wapi hapa?
Ai.
Ni mimi.
Karo anafanya nini hapa?
Na bebe.
Siamini. Huyu ni Karo ni wewe kweli?
Kioko! Eh.
Hai. Hebu acha nikam.
Na hii maeneo amekuja aje?
Kioko.
Karo, mambo?
Poa.
Haya, haya. Long time. Haya, haya. Uko poa?
Mi niko salama na uko na nani hawa?
Msalimie, hebu msalimie. Hawa ni mabeshte zangu. Eh, hawa ni mabeshte zangu, anaitwa Nico.
Nisi. Nakuwa niko sasa.
Eh.
Poa poa.
Uko poa?
Niambie Karo. Poa, bado
Uko poa?
Mimi niko fine.
unafanya nini hapa? Eh?
Mimi?
Eh.
Na mbona leo kwanza una beka?
Beka tuliachana nao. Sasa mimi napiga mission kivi yangu. Unajua hata ni ile.
Kwani kuna shida imetokelezea? Juu mi sijawahi kuzoea ukiwa peke yako.
Sasa unajua ni ile kuna kitu fulani ilitokea. Mimi nikaenda njia zangu. Hata mwenye alinirudisha kwa hii kazi ni Ni Clone. Mimi nilikuwa nisha quit. Kusema tu kweli, hata niseme tu kweli, mimi nilikuwa nisha quit.
Unaacha mambo ya Mungu sasa juu ya Beka.
Na mimi nilikuwa nishaacha juu sasa niliona tu kuna venye tunakosana, tunakorofishana. Unajua kwa Mungu lazima wanasema Mungu anapenda mahali tunakaa na amani.
Kuna amani.
Sasa mimi ni ile nikaona haina haja yenyewe niendelee kukaa hapo. Acha tu niende hata nikaquit kwa sababu haina ama ikuwa ni mimi ndo nakusanisha watu. Sasa mimi nikatoka nika. So mwenye alikuja ni Clone ndiye aliweza kunirudisha kwa hii kazi. Sasa mimi sina other, inabidi nifanye. Juu hata nilinyoroshwa. Na hata mgongo.
Mimi na hizi alama zote huku.
Mgongo angalia. Angalia tu.
Wa pole.
Nikwambia
Lakini inafaa hivyo, ungenyorosha juu sasa ulikuwa unakataa kwa nini?
Karo tena, tena Karo tena.
Si ungeendelea, binadamu anafanya ukose kuendelea.
Lakini nakwambia nilinyoroshwa haki.
Then unajua bedhi kazi ya Mungu, bedhi binadamu hawezi kosa, hawezi fanya uache kazi ya Mungu.
Ama wewe unaona aje binadamu anaweza fanya ukose kuendelea na kazi ya Mungu? Hata au mafans wako tu waulize, binadamu hawezi fanya ukose kufanya kazi ya Mungu.
Haki mimi nilikuwa nisha quit. By the family, hata niwaambie tu kweli, mimi nilikuwa nisha quit. Lakini ile vita yenye nilinyoroshwa haki.
Hata anafaa kunyorosha ingine.
Mi ningekuwa clone ningekupiga vita zaidi ya hiyo.
Sasa niko naongea nini hapa?
Na unanyonga kidogo.
Hata hujui hata yeah.
Ni venye unasema the word will quit.
Ah, sasa unajua nilikuwa nimeacha kwa sababu nilikuwa nimeona kama
Si unaona hata nilikuwa kuwa na hataki mama yangu.
hakuna. Kaeni nyuma yangu. Karo, itabidi tuombe.
Huyo ni nani?
Shida ni cameraman. Jaribu kuzungumza.
Ni nani huyo?
Hebu zoom kule.
Ni nani Kioko?
Huyu anataka nini? Huyu anaitwa Mazuleta.
Kwani hizi ndizo vitu mnadili nazo saa hii?
Mimi kutoka nitoke huko na kwa tu attack kila saa. Huyu amekuwa akiattack Nicodemus, amekuwa akini attack na anakunywa hadi huyu hata no.
Washindwe. Hata hana adabu. Shindwe.
Hamtakoma.
Washindwe katika jina la Yesu.
Hamtakoma kunitafuta katika kilinge changu.
Shikia hapa.
Kwani anaishi hapa?
Sasa mmenipata Kioko.
Huyu hata sijui mahali penye anaishi. Huyu anakuwa tu anakuja kutu attack.
Sikia nakutaja jina yako.
Shindo in the name of Jesus, not
Mmekuwa chanzo changu kutoka malango yangu.
Holy Ghost fire!
the mighty name of Jesus, in the mighty name of
Shindwe.
Wewe ni nani?
Jesus, in the mighty name of Jesus Christ.
Shindo kwa jina la Yesu.
Fire in the mighty name of Jesus.
Nakuhurumia kuungana na Kioko.
Hatuta discuss na shetani. Shindo in the mighty name of Jesus.
Ushindwe katika jina la Yesu.
Natafuta kifo.
Fire in the mighty name of Jesus.
Shindwe. Leo ni vita
Kuna
Kioko, umesikia hiyo?
na mimi.
Ati sijui nani ako na Kioko anatafuta kifo.
Itafahamika kuwa mimi ni nani.
ni kama ni wewe.
Ushindwe we, ndo wakufa wewe.
Ni wewe Karo.
Ushindwe. Ushindwe katika jina la Yesu. Una adabu. Pole Kioko.
Karo.
Uko sawa?
Hapana.
Ndio unakutia nguvu.
Karo kwani? Karo.
Muka.
Kioko. Kioko. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Fire.
Karo hapana. Kuna kitu mbaya iko na wewe ndani yako.
Fire.
Kuna kitu iko ndani yako mbaya. Venye nasikia hapa. Bade.
Kujiunga na Kioko
Karo tabu acha utatuelezea.
ni kuangamisha maisha yako. Sasa hivi ninaenda kuwamaliza nyote, na kabla ya hayo,
Karo. Naonyesha kuna kitu iko ndani yako inakusumbua.
ole wenu mnanitafuta, manake mauti yako ndani
Kuna kitu iko ndani yako inakusumbua Karo.
Kioko.
yenu.
Kuna kitu.
Wazee.
Hadi nasikia tumbo.
Kuna kitu imewekwa ndani yako Karo. Hey!
Na na target wewe tu kwa nini?
Najua kuna baadhi ulikuwa umekuja hapo.
Nilielezewa na clone. Mimi ndiye nilikuwa nangojea. Mimi ndiye nilikuwa nangojea hapa sasa napata. Shindo katika jina la Yesu. Shindo Holy Ghost fire, shindo katika jina la Yesu.
Karo hapana. Karo kuna kitu Karo kuna kitu unanificha.
Shindo katika jina la Yesu.
Karo kuna kitu unanificha.
Kioko, kuhusu nini? Kuhusu nini?
Ulikuwa umekuja kufanya nini? Mbona tumepatana naye hapa?
Mimi nilikuwa nimeambiwa na clone nikuje hapa nipatane na yeye. Unaona, yeye ndiye alinidirect hadi hapa. Unaona? Sasa mimi nashangaa ukiniambia ati kuna kitu iko ndani yangu nini nini. Uko sawa?
Jana nimekuwa nikiomba.
Na huyu mtu ni nani?
Nikaonyesha kuna mtu atakuja kunitafuta tumuombe.
Na ameficha sura yake? Na clone. Kwa hivyo inaweza kuwa ni mimi ama juu mi clone alikuwa ameniambia nikuje hapa na nimekaa hapo almost 2 hours sijaona.
Sijui aje. Karo. Sasa tuombe Mungu atupatie nguvu kwanza.
So.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Karo. Fire in the mighty name of Jesus.
Mimi inaniuma.
Fire in the mighty name of Jesus. Rudi kuzimu. Nicodemus. Nicodemus itabidi
Tumbo yangu Kioko.
lazima tukutane. Lazima tukutane na clone.
Tumbo yangu.
Hautatuzuia. Karo ngojea, jipe nguvu. Fire in
Kioko, tumbo na kichwa.
the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus.
Holy Ghost fire.
In the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty
Oh. Kioko. Kioko.
Karo, Karo.
Tumbo.
Karo.
Mguu na tumbo. Ui.
Tena. Kwani shida iko? Niko, hebu kuja tushikilie Karo.
Mguu imekataa. Pole pole tumbo.
Shikilie, shikilie. Shikilie, shikilie.
Kwani huyo ni nani?
Huyo.
Inakata.
Anaitwa Mazulezi. Na kuna kitu Karo nimeonyeshwa.
Itabidi kwanza
Wewe ndio unafuata. Unajua tulikuwa tumeomba Mungu sana.
Sasa mimi nimemkosea nini?
Mimi na Niko.
Acha nipumzike hapa kidogo.
Hebu pumzika. Mungu asaidie. Niko, hebu tumshikilie hapa chini. Shikilie, shikilie vizuri. Shikilie na shikilie.
Pole pole.
Hapo kwa Camera. Kuja hapa at least. Kaa pole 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 pole. Pole pole.
We.
Karo. Niko. Tuliacha tumeomba hiyo kitu ikaenda. Mbona anarudi?
tena nimeshangaa.
Hapana. Family. Si kazi rahisi. Tuko kwa vita moja kubwa sana. Lakini hapa naona itabidi tusimame na maombi. Pia nyinyi family mtusupport kwa maombi. Unaona? Kwa sababu kila usiku, kila mchana kuko na vita. Mimi hata sijui tumepatanaje na Karo hapa. But Karo anasema alikuwa ameelekezwa na Clone na pia sisi tulikuwa tumeelekezwa the same same place.
Na mbona nimekaa hapa tu hawa sio mtu hajakuja? Anakuja sahii mkishafika.
Mimi hata sijui yake.
Ni ile vita yenye hii. Ile kwa life yenyewe challenge lazima ziwe. That's why unaona tunajaribu kuattakiwa, lakini by for now family mali wako wenyewe watushikilia maombi.
Family mtushikilie kwa maombi. Kama venye nilikuwa nasema. Karo itabidi uinue imani yako.
Na mzidi kuomba. The same pia tunaomba tukiwa huku pia wao wazidi kwa maombi.
Hiyo ni kweli. Sasa niko unajua hiyo kitu yenye nimekuambia. Sijui kama Karo aliona kitu kama hiyo. Juu mimi nilionyeshwa kuna line kubwa ya light. Whitish itakuja kama imeshuka hivi kutoka juu mpaka chini. So unaona? Na tuambia hiyo mahali penye utaona hiyo sign kwa msituni, Clone atakuwa hapo. Hivyo ndo Clone, hivyo ndo nilionyeshwa. But mimi nashindwa tumepatana na Karo hapa hivi. Na sijui kama alionyesha hiyo kitu. Lakini najua alionyesha juu.
We,
Kama tumeelekezwa sisi tukuje hapa.
Pia yeye hawezi kosa kuwa kuona
Nafikiria. Karo, kuna kitu uliona by the
kuna unaona ndio nikuja hapa, nilikuja jana ndio nikatafuta hadi place nikaipata.
Yeah. Yeah.
So alikuwa ameniambia hiyo light. Unaona mimi sikuwa hizo masaa zenye nilikuja haikuwa inatokelezea vizuri.
Yeah. Yeah.
Sasa kuna leso ya kanisa mahali aliacha kama imekuwa pale hivi sasa.
Sasa kanisa. Kamera, kamera.
Umeiona
Zoom pale, zoom.
hiyo?
Jaribu kuzoom.
Hiyo. Sasa hapo ndio aliniambia kuna hiyo leso iko hapo ni ya kanisa. Hapo ndio nitafika sasa. Nikifika hapo nijue niko sawa. Juu unajua sasa hiyo light haiwezi ileta, inaweza inaleta hadi huko mwingine.
Oh.
Sasa akaniambia hapa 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 ndio nitakuja.
Kwa hivyo ulionyeshwa sign kama hiyo. Kwa sababu
Nilionyesha hiyo na akaniambia ina ya leso. Kioko naumia. Ni kama nitakufa.
sasa itabidi tuone venye utasaidika. Kwa sababu pia hapa hivi hatuko safe. Umeona tumekuwa attacked. Si ndio?
kweli.
So I think tunafaa tufanye kitu. Family, tushikaneni kwa pamoja kwa maombi. Lazima tukutane, lazima Clone aanze kutokeza hapa hivi. Sababu si unajua Clone huwa ni kama pia saa zingine ni messenger. Anatumwa na mtume, yani anatumwa na Mungu, anatumwa na Mungu, anakuja kutuelekeza yani venye kuko. So far mimi mwenye amekuwa akitushikilia ni Clone. Akituonesha njia, akitusaidia, simama pamoja na sisi. Karo, itabidi ujitie nguvu. Ile kitu yenye inakusumbua, itabidi ujitie nguvu. Juu yenyewe si rahisi. Unaona? Mimi sijui kwa nini nilikuwa naonyeshwa.
Nasikia mishale inanidunga. Alafu nasikia ni kama mtoto wangu analia Kioko.
Sasa tutafanya nini?
Yaani nasikia but
Itabidi kwanza. Na hapa tuko safe kweli? Ama tuzidi kutafuta
Vile unajua the nini, tunafaa pia wenyewe tushikane maombi.
kwa hivyo tuombe.
Tuombe kwanza ndio tutoke.
Baadaye yenyewe itabidi tuombe juu.
Hapo Caro anasema anaumwa hivi. Sasa tumuombee.
Na before tuombe, pia cameraman naweza taka pia unimulike, nishare na watu.
Eh. Mm.
Mwenye ako tu nyumbani
Sasa niko.
pia yeye kuwezesha maombi. The time tunaombea Caro hapa, pia mwenye ako hapo hivi kando tunahitaji maombi yake.
Hiyo ni ukweli.
Kwa hivyo family mwenye ako around, mwenye ata get the message, maombi muhimu.
Hiyo ni ukweli.
Pia tukienda kusaidia Caro, pia mwenye ako hapo na shida zake, magonjwa nini, pia amini.
Yeah.
The time Caro ataamini uponyaji, pia mwenye ako hapo kando pia yeye apokee uponyaji.
Tuamini, hata tuombe, mimi naomba Caro, inabidi tuombe.
Kweli.
Mungu kwa imani, tazama tunakabidhi Caro mkononi mwako ukamuonekanie mfalme wa majeshi. Tazama Mungu wangu mfalme alituelekeza hapa na pia akaelekeza Caro mahali hapa mfalme.
Yes.
Kwa maana Mungu wangu tatizo lolote alilonalo nenda ukamuonekanie. Pia ndoto ambayo niliweza kuota mfalme, kwa imani ukaweza kutupatia revelation mfalme wa majeshi.
Yes.
Tukaweza kujua hiyo ndoto ina maana gani, kwa sababu Mungu mwaminifu, wewe ndio mwenye uwezo. Tunaomba ukaweze kumponya Caro. Tazama Mungu wangu anafanya kazi yako mfalme wa majeshi.
Kweli.
Nenda ukamuonekania Mungu wangu. Tukipatana na clone tuwe wazima mfalme, na hata ukatulinde. Na katika jina la Yesu Kristo mkombozi wa maisha yetu tuomba na kuamini. Amen.
Amen. Caro, pokea uponyaji.
Sio unasikiaje? Unafilaje kaka? Unafilaje kaka? Kuna kitu unafeel? Change it.
Eh.
Receive healing in the mighty name of Jesus. Receive. Na niko ile holy water yetu yenye tulikuwa tumebeba ama
Mi the time uliniambia tumeitwa na Clone, sikuweza kubeba.
eh. Ile itabidi.
But the next time fun tutakuwa na the holy water. Bedhi nimeona hata kwa hii msitu pia tunatembea na holy water.
Itabidi.
Inasaidia.
Sababu kama hiyo
Jibi kukua attacked every time everywhere, hiyo si poa.
ita. Hebu hata niangalie rada. Nisa kama nisa na Tony. Kabla karibu kwa hapa.
Sasa mahali nimeacha mtoto wangu nitampata akiwa.